Akatoka Galilaya hadi kwenye mto wa Yordani, akabatizwe ndani ya maji, ndipo aweze kuitimiza haki. Yohana Mbatizaji akajitahidi kumzuia, lakini Yesu kasisitiza jambo hili, kisha akabatizwa. Sauti ikasikika kutoka mbinguni kwake Muumba, na ikasema, "Ndiye mwanangu nimpendaye, nanyi muheshimuni." Yesu akatoka Galilaya hadi kwenye mto wa Yordani, akabatizwe ndani ya maji, ndipo aweze kuitimiza haki. Yohana Mbatizaji akajitahidi kumzuia, lakini Yesu kasisitiza jambo hili, kisha akabatizwa. Sauti ikasikika kutoka mbinguni kwake Muumba, na ikasema, "Ndiye mwanangu nimpendaye, nanyi muheshimuni." Kuzamishwa ndani ni ishara ya kufia dhambi zako, kutolewa nje ni kiumbe kipya ndani ya Yesu. Neno la Mungu ni wazi, amini upate kubatizwa, ndipo urithi ufalme wa Mungu mwisho wa dunia. Neno la Mungu ni wazi, amini upate kubatizwa, ndipo urithi ufalme wa Mungu mwisho wa dunia. Kuzamishwa ndani ni ishara ya kufia dhambi zako, kutolewa nje ni kiumbe kipya ndani ya Yesu. Neno la Mungu ni wazi, amini upate kubatizwa, ndipo urithi ufalme wa Mungu mwisho wa dunia. Neno la Mungu ni wazi, amini upate kubatizwa, ndipo urithi ufalme wa Mungu mwisho wa dunia. Tuige mfano wake Yesu Mwokozi, tupate kubatizwa, tusipotoshwe na mafundisho yale yasiyojenga imani yetu, kwa maana neno lake Mungu linasema, aaminiye atazamishwa ndani ya maji, ndipo yeye awe mkamilifu. Wengi wamejitokeza na kulibadili neno la Mungu, wao hupotosha walimwengu kwa matendo na mafundisho yao. Tuige mfano wake Yesu Mwokozi, tupate kubatizwa, tusipotoshwe na mafundisho yale yasiyojenga imani yetu,